Bwana, heri ya mwaka mpya mtazamaji wetu wa Bwigane TV. Karibu sana tuzungumze habari za michezo. Ni mwaka mpya wa 2025, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwaka mpya wa 2025. Tulikuwa pamoja katika mwaka uliopita kwa maana 2024, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tujipongeze pia kwa sisi ambao tumefanikiwa kufikia mwaka huu 2025. Nipo na ndugu yangu hapa Mwayombo ambaye tulikuwa naye sambamba kuanzia mwanzo wa mwaka uliopita mpaka leo hii tuko naye. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia ni jambo la kujivunia, kwa maana wengi walitamani kuona mwaka, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu hawajafanikiwa kufika. Bwana Mwayombo, kwema?
Nyie hamuogopi ubaya ubwela.
Heri ya mwaka mpya.
Freshi.
Unajisikiaje?
Poa poa poa.
Sawa Bwana Mwayombo, tumeanza mwaka mpya, lakini pamoja na mwaka mpya kuna taarifa nyingine mpya. Bila shaka umekuja na vitu vizuri kwa ajili ya mtazamaji wetu wa Bwigane TV.
Kabisa kabisa kabisa, vipo vingi, vipo vingi ila tutakitoa kimoja kimoja kutoka maktaba. Unajua tuna maktaba yetu tumeifungia. Kuna sehemu imefungiwa hiyo.
Kuna vitu vingi.
Kimoja kimoja nitaanza kukitoa. Naam.
Sawa Bwana Mwayombo, leo kwa maana jana wakati kwenye pita pita zangu huko nikakutana na taarifa kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Cote d'Ivoire ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Azam FC, lakini kwa sasa yuko kule MC Alger kwa maana ya Kipre Zunon ama Kipre Junior kama ambavyo imezoeleka Zunon.
Anaitwa Kipre Zunoni Junior Emmanuel Junior. Bwana, majina mengi, unajua mtoto.
Sawa bwana, sasa Kipre Junior nikakutana na taarifa kwamba anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Hizi taarifa zina ukweli ndani yake? Kwanza umeziona, na kama umeziona zina ukweli ndani yake?
Ya, nimeziona muda mrefu. Kuna mtu ameshawahi kuniuliza kama wiki mbili zilizopita. Kipindi kile nilikuwa sina cha kumjibu. Nikamwambia hebu tulia kwanza tufuatilie, baada ya hapo nitakupa jibu. Ni kweli Simba wameonyesha nia ya kumhitaji, na kwa sababu wanataka kuwa na winga ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu ama kutengeneza nafasi za kufunga na kufunga mabao. Na kitu cha kurudi kwa Kipre Junior ni kwa sababu Kipre alishaonyesha Tanzania. Kwa hiyo wanaamini Simba kwa aina ya wachezaji walionao hivi sasa. Mfano, si wanamtumia Mpanzu kama winga wa kulia. Tu wote tumeona kazi yake, amekuwa msumbufu sana. Kwa hiyo wanataka kupata winga mwingine wa kushoto ambaye atakuwa msumbufu ili aje kushirikiana vizuri vema na kina Mpanzu pale, Awa, Kibu Dennis. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na machaguo mengi, atakuwa anaamua tu leo ninamwanzisha Kipre, kesho ninamwanzisha fulani. Kwa hiyo naamini kwangu ni target nzuri kwa upande wao. Naam.
Sawa, kwa maana hiyo taarifa zile ambazo zinazagaa mitandaoni kwamba Simba na Kipre Junior ni za ukweli kabisa.
Huo ni ukweli. Simba kwa taarifa ambazo ninazo mimi za uhakika kabisa, Simba wamebisha hodi kwenye kikosi cha MC Alger baada ya kuona Kipre Junior hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya ile timu, wakaona bana, hebu kwa nini tusijaribu karata yetu tuweze kumnasa nyota huyu mwenye umri wa miaka 25. Kipre wakati anafika pale, yes, alipata nafasi ya kucheza na dakika nyingi amecheza kwenye michuano ya CAF Champions League, amecheza dakika 340, wakati hadi hivi sasa MC Alger ameshacheza dakika kwenye CAF Champions League only nazungumzia, wamecheza dakika 540. Ina maana yeye amecheza dakika 340, amemisi dakika 200. Na hizo dakika nyingi alicheza zile mechi za awali. Na ndio kama unakumbuka kuna mechi aliingia kutoka, kuna mechi alifunga, sio kutoka, alifunga, walikuwa wanacheza na Watanga, ndio bao pekee ambalo alifunga kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Alichukua mpira winga ya kushoto akawadanganya, akawadanganya, mwisho wa siku akaenda akauchop, golikipa akawa hana la kufanya. Kwa hiyo tangu pale amekosa kufurukuta kwenye kikosi cha kwanza cha timu hii ya MC Alger.
Kwa upande wa ligi kuu, kwa maana ya ligi ya Algeria, timu yao imecheza mechi ngapi na yeye kwa upande wake amecheza mechi ngapi ama dakika ngapi
Hadi hivi sasa kwenye upande wa ligi kuu ya Algeria, nyota huyu amecheza mechi 12. Ukiangalia mechi 12 ni dakika 1080, wakati yeye ana dakika 340 tu za ligi.
alizocheza?
Sasa piga hesabu hapo. Kwa hiyo kuna dakika kama 700 na ngapi amezikosa? 700 na point huko, dakika nyingi amekosa. Ukija kwenye michuano ya kombe la FA amecheza mchezo mmoja dakika 81.
Kombe la Mfalme.
Yes, alifunga goli katika huo mchezo. Lakini sehemu ambayo Kipre Junior hana nafasi ya kucheza ni kwenye ligi. Na afadhali wakati ligi inaanza alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Kuna mechi na CR Belouizdad alicheza muda mrefu, kuna mechi amesha kucheza dakika 90 kabisa mwanzo mwanzo pale. Lakini naona mwalimu wa kikosi hiki cha MC Alger aliona kama labda hapati kitu kipya kutoka kwake, akaamua kumrudisha benchi, na ndio maana ukiangalia kama mechi 4-5 zilizopita anaingia na kutoka. Kuna mechi nyingine anakuwepo benchi, kuna mechi zingine anakuwa hayupo kabisa kwenye benchi. Kwa naamini ndio maana Simba wamechungulia, yes, wanatoka watumie mwanya huu. Unajua timu hii ilinunua milioni 600
Kutoka Azam FC.
kutoka Azam FC. Na Simba wanaweza kutoa hiyo hela. Kumbuka wametoa 500 kwa Ateba, wametoa zaidi ya 500 na point kwa Elie Mpanzu. Kwa Simba wamevunja benki. Kwa hiyo kama wameweza kuvunja benki kwa nyota wengine, na maana kwa Kipre pia wanaweza. Unakumbuka Ateba mwenyewe si wamemtoa kule kule Algeria. Sasa huyu wameenda kwa gia ya kumhitaji kwa mkopo. Wakishampata pale, baada ya hapo sasa ndo waje wakae mezani wajadiliane vizuri ili waweze kunasa saini yake.
Kwa maana hiyo Simba wanamhitaji kwa mkopo, na mkopo wake unakuwaje? Kuna ada yake ya usajili ama ya uhamisho wa mkopo endapo Simba atafanikiwa kumpata, ada yake ipoje?
Hakuna ada yoyote ambayo Simba watatoa isipokuwa Simba wapo tayari kulipa mshahara ambao analipo kule. Simba wapo tayari
Na mshahara wake upoje?
unajua mshahara wake hauko wazi sana, lakini ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. Ni pesa ambazo unataka ujikunje. Ila hauko wazi sana, siwezi kuweka wazi hapa, lakini ni pesa nyingi ambazo Simba wapo tayari kulipa. Yaani ukionyesha kwanza Simba wanahitaji saini yake, wapo tayari kumlipa ule mshahara ambao analipwa kule. Ina maana akija ndani ya timu yao ataendelea kulipwa vile vile. Baada ya hapo sasa wao ndo watakaa wao na wale viongozi wa MC Alger, bana, huyu mchezaji sisi tumemuelewa, tufanye nini? Kwenu mmemtumia dakika 711 tu katika michuano yote, sawa na mechi 15. Wakati kwenye ligi tu kuna dakika 1000 na ngapi? Na 80 mmeshacheza. Kwenu wachezi. Ina maana sio mchezaji wa kutumainiwa ndani ya timu hii, yes, ama wa kutegemewa ndani ya kikosi cha MC Alger. Nafikiri wao wakati wanamsajili waliamini itakuwa hivyo, lakini kwenye mpira wa miguu inatokea. Leo hii anaweza siwike MC Alger akaja Tanzania akaja kuwa hatari sana. Wote tumemuona hapa. Kipre Junior amekuwa akitoa mateso makubwa sana kwa walinzi wa timu pinzani. Najua walinzi wengi walikuwa hawaenjoy kukutana naye. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni usajili mzuri sana kwa upande wa Simba, hasa ule upande wa kushoto. Yaani akija Simba huyu hakuna winga yoyote ambaye unaweza kusema ataanza mbele yake. Ya kwa mawinga ambao wanao Simba hivi sasa, ule upande wa kushoto anaenda kujimilikisha.
Sawa, tuangazie kwa mfano, tuashumu kwamba tayari Simba wamempata. Kocha Fadlu Davids atanufaika na vitu gani hasa, kwa sababu tumeona hajacheza mechi nyingi, lakini tunaweza tukasema labda fitness yake au kitu gani. Kocha Fadlu Davids pamoja na wanasimba watanufaika naye vipi hasa?
Kwa upande wa kocha na Simba, kwanza watanufaika kuongeza mtu wa kiwango cha juu kwenye squad yao. Pili, uzoefu wake kwenye ligi ya Tanzania itakuwa ni faida pia. Anavijua viwanja vya Tanzania. Tatu, watakuwa wameongeza mabao na asisti. Kwa sababu kuwa na Kipre Junior una uhakika anakugarantii kwa msimu kukupa zaidi mabao 15. Msimu uliopita akiwa Azam alihusika katika mabao no, alihusika mabao 19, 17. Yes, Feyenoord aliongoza pale. Alikuwa na assist 9, alikuwa na mabao 8. Ina maana alihusika katika mabao 17. Sasa ukipata namba kama hizi, akaja Simba akakupatia namba hizi 15, Mpanzu naye kule akakupa 15, Awa akakupa naye 15, uko mbali sana. Kibu Dennis wakaja kuongezea hapo, kina Lala Kijesambi na nyota wengine wengi kwenye kikosi watakuja kuongezea, utakuwa upo mbali sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba watakuwa wameongeza ufanisi kwenye eneo lao la mwisho. Yaani watakuwa na winga mwenye uwezo wa kufunga na kuassist. Yeah.
Kwenye upande wa kupishana sasa, kwa sababu tunafahamu Simba wana wachezaji wengi wa kimataifa, wameenea kiufupi kwenye wale wachezaji 12 tayari wameenea baada ya ongezeko la Elie Mpanzu, japo klabu hiyo bado haijaweka wazi ni anapishana na nani. Labda akija Kipre Junior, unadhani atapishana na mchezaji gani kwenye kikosi cha Simba?
JOSHUA MUTALE si ndo anacheza ule upande?
Iko wazi.
Hiyo ni JOSHUA MUTALE kwa sababu Simba wanaona hajafanya makubwa kwenye timu yao bado. Wanaamini bado ni mzuri, lakini wapo tayari kumtoa kwa mkopo aende sehemu akaonyeshe moto wake kule, baadaye anaweza karudishwa. Na kitu kinachomwangusha Mutale pia ni ile in and out. Anacheza mechi mbili anaumia nje, mechi mbili anaumia nje. Sasa kwa mchezaji ambaye anajitafuta ama anatafuta form, anataka kuwa vizuri, akiwa anapata majeraha mara kwa mara, Amini Salumu hawezi kupiki kwenye ule ubora wake. Kwa hiyo mawazo ya Simba hivi sasa wakikamilisha huu usajili wa Kipre Junior, Mutale anaondoka. Yaani huyu kwa mkopo anapelekwa sehemu kwa mkopo.
Anaondoka kwa mkopo au?
Yaani hiyo ndio ilivyo. Wakikamilisha huu usajili tu basi elewa kabisa Mutale hatakuwa sehemu ya kikosi, yani ya kikosi cha Simba hadi mwisho wa msimu huu. Naam.
Sasa bwana, wana Simba walikuwa na shauku pia ya kufahamu kama kutakuwa kuna, walikuwa na shauku ya kufahamu hizi taarifa ni za kweli au ni za kuzushwa. Basi Emmanuel Mwayombo ameshatuambia kwamba ni kweli, Simba wanamuhitaji ama walishabisha hodi pale MC Alger kwa ajili ya kuhitaji saini ya Kipre Zunon, lakini ukumbuke kwamba ni kwa mkopo. Simba wanamhitaji kwa mkopo na wako tayari kumlipa mshahara ambao amekuwa akilipwa kule nchini Algeria kwenye klabu ya MC Alger. Bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie heri ya mwaka mpya. Mwaka umekuwa mzuri kweli kweli 2024. Bila shaka watu wameenjoy.
Yeah, 2024 umekuwa mwaka mzuri sana kwangu. Ndugu yake Mpanzu.
Ndugu yake Mpanzu. Na ulizungumzia sana dili lake.
Inawezekana katika watu waliozungumzia hii issue mimi naongoza.
Mpanzu. Ulifuatilia kwa
Yani wakati yupo Ubelgiji Mpanzu, mimi nilikuwa na mimi kama nipo Ubelgiji vile najua kila kitu anachokifanya kile kipindi kile yupo na ule wakala anaitwa Oden. Mpaka ule mchongo unataka kupelekwa Yanga unakumbuka. Maana Oden alichungulia akaona akasema aende Simba umesipatie hela huyo.
Inabidi aende.
Akaruka na watu wa Yanga. Afu dogo akawa shujaa, akasema sitaki kwenda huko.
Nataka niende.
Mimi nishakubaliana na Simba bwana. So unaona wanamlipa mashabiki wa Simba wanampenda, viongozi wanampenda.
Wanampenda Mpanzu.
Vibaya mno. Kwa hiyo yeye mwenyewe naona alichungulia tu. Alichungulia mapema. Leo hii angekuwa amevaa uzi wa Yanga sijui ingekuwaje. Kwa hiyo nilichungulia kitambo.
Kwa hiyo uaminifu wake sasa amekuwa.
Mpanzu amekuwa mwaminifu kwa Simba. Kwa sababu kipindi kile hii ngoma mimi nilikuwa silali, yani mimi nakumbuka nilikuwa nakaa hadi saa 8 usiku. Nafuatilia tunajua Mpanzu anafanya nini, naomba bwana amefunga goli leo Genki walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki huku. Kocha wa Genki amemuelewa sana, baadaye anasema umri wake miaka 22 hawezi kubaki kwenye hii timu ya vijana hapa. Bana, hebu rudi kwenu. Watu wakasema tumpeleke Croatia kwa kina Luka Modric. Kuna timu kule inapatikana. Mpanzu akasema sikiliza wewe, mimi siwezi kwenda huko.
Croatia.
Akasema ni? Wakasema tumpeleke USM Alger. Hamna. Kuna mtu akamwambia hamna usiende huko. Lakini ile deal ile ya Nick Bangala na Juma Shabani. Pia wamesaidia kuja yule kidogo aje Simba. Kwa mawakala wazuri sana.
Kwa mara ya kwanza nasikia habari kwamba Yannick Bangala na Juma Shabani pia wameplay part kwenye dili hili la Mpanzu.
Kabisa ni 100%, 100%.
Wameplay part. Walikuwa wanamshawishi.
Akamwambia dogo nenda Simba. Dogo nenda Simba. Alafu kaka mkubwa Fabrice Ngoma si ndio yupo pale tena. Fabrice Ngoma ni mchezaji mwenye heshima kubwa sana Kongo. Hata wale kuna mchezaji anaitwa nani yule wa Brentford, unapenda kumtaja yule ana kinywa kipale.
Yoane Wissa.
Yoane Wissa. Wanamheshimu wale wote, wale mastaa wale kina Masuaku sijui kina nani wale wote wale.
Wanamheshimu Ngoma.
Wanamheshimu Ngoma. Fabrice Ngoma ana nguvu Kongo.
Kwenye kule kwa Kongo.
Timu ya taifa hachezi, ana nguvu, ana ushawishi kwenye mpira vibaya mno.
Wanamuita Papa.
Papa, muone vile vile. Fabrice Ngoma wewe father pale. Hamna, yani mchezaji yoyote wa Kongo lazima muheshimu Fabrice. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Hamna mengine.
Bwana huyo ni Emmanuel Mwayombo akikupa zile za ndani. Aka ka story ni kazuri. Bila shaka tutakuja nako siku nyingine. Endelea kutufuatilia. Endelea pia kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Dondosha comment yako hapo kwa kile ambacho umekisikia. Kipi kimekufurahisha, lakini pia kipi ambacho unatamani tukizungumzie. Taarifa za usajili ziko nyingi. Katika kipindi hichi ambacho ligi kuu ya soka ya NBC imesimama mpaka tarehe 1 Machi, tutaendelea kukushushia taarifa moja baada ya nyingine. Na watu walikuwa wanajiuliza kwamba mbona mnazungumzia habari za usajili kwenye klabu ya Simba? Tunazungumzia habari zote za usajili, lakini ikumbukwe kwa upande wa pili kule, wazee wa bwani unapenda kuwaita, wao wamekula nyundo
Wana nyundo lakini tuna habari zao.
za usajili pia zipo.
Tuna habari za Azam kubwa tu hiyo ambayo itashtua watu wengi, hata mashabiki wa Simba watatetemeka. Tutakuja nayo hiyo.
Bwana, endelea kutufuatilia, endelea pia kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi, nasi tutapita nao, lakini pia usisahau kudondosha komenti yako, sisi tutaisoma, lakini pia tutaboresha zaidi pale ambapo utatushauri. Mwaka 2025 tunasema Bwigane TV, enjoy sports.